Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Minutes. Leo hii tena nawaletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na kumwokoa yeye na wengine. Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikiliza, usidharau ndoto. Ukiota ndoto, ndoto ni lango ambalo Mungu anaingia kwako ili kukujulisha atakayekupata baadaye, ili apate kukuokoa. Kama ni mipango ya shetani, bado Mungu atakuonyesha. Shetani hana uwezo wa kuja kukufunulia ndoto, ila Mungu anakuonyesha mipango ya shetani aliyopanga gizani ili apate kukuokoa. Adui zako amepanga hichi na mipango ya Mungu vivyo hivyo, Mungu anakuonyesha, anakuwazia mema haya, anakuletea. Sikiliza nikwambie, leo hii tunajifunza somo linalohusu ukimuona nguruwe. Nguruwe ambaye huyu ni mnyama, anafugwa, wengi wanamfuga na wengi wanamla. Sikiliza, unajulishwa kwamba ukimwona nguruwe unajulishwa kwamba unaingiziwa roho ya uasi, umeingiziwa roho ya uasi, kutokuaminika, inayofuata njia zake yenyewe, inayofuata fikra zake yenyewe, ina roho ya kuwa na uchokozi na Mungu, roho ya kuwa na uchokozi na Mungu. Sikiliza, kumbuka nguruwe ni mnyama. Nguruwe, kuona nguruwe anafuata fikra zake mwenyewe. Nguruwe unajulishwa roho ya kutokuaminika pia ya uasi. Yaani mtu ambaye unaweza ukapatana kwa jambo lolote zuri, hichi kikae pale, hichi kifanye hivi, lakini baada ukigeuka muda tu utakuta vyote vimevurugika. Imesema unaingiziwa roho ya uasi, kufuata fikra zako mwenyewe, roho ya uchokozi, uchokozi, sawa, kumchokoza Mungu na kuwachokoza wanadamu wengine, roho ya kichokozi. Umeondolewa utakatifu pia, roho isiyokuwa na usafi, japokuwa unakiri una udini, umeingiziwa roho ya kutokuaminika kwa chochote. Umeona? Unaingiziwa pia roho ya kutokuaminika dhidi ya watu na dhidi ya Mungu. Nguruwe haaminiki kwa chochote. Nguruwe ni roho ya uasi, roho ya kichokozi, roho ya kufuata akili zake, njia zake mwenyewe. Unamjua nguruwe? Nguruwe huwa hapendi kunyosha katika njia sahihi. Nguruwe anatokea vichochoroni, anatokea kwenye miti hii, anatokea kwenye polia, anatokea kwenye mashimo haya. Ndio kufuata, unaingiziwa roho ya kufuata fikra zako mwenyewe, roho ya uasi na roho ya uchokozi. Roho ya uchokozi, maana nguruwe hata ufanye mapatano na mtu aliyeingiziwa roho ya nguruwe usimchukie, lakini kama ameingiziwa roho ya nguruwe, utakaporudi kile mlichopatana hata kuwa amekifanya hata kimoja zaidi ya kuviharibu. Unajulishwa kwamba unaingiziwa roho ya uasi pia na roho ya uharibifu, roho ya uchokozi dhidi ya Mungu na kufuata akili zako na njia zako mwenyewe. Sikiliza, unaweza kusaidika. Mungu analo jibu. Mungu ni yeye yule jana na leo. Sikiliza nikwambie, ukiona unaota nguruwe, umeona? Soma Isaya 65 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi. Isaya 65 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, sikia. Anasema Mwenyezi Mungu asema, nilikuwa tayari kujionyesha kwao wasioniuliza habari zangu. Nilikuwa tayari kuwapokea wale wasionitafuta. Nilitambulika, nililiambia taifa ambalo halikuniomba. Nililiambia taifa ambalo halikuniomba kwa jina langu, nipo hapa, nipo hapa, nipo hapa. Mchana kutwa niliwanyoshea mikono watu waasi. Nguruwe, nimekwambia roho ya uasi. Mchana kutwa niliwanyoshea mikono watu waasi. Nguruwe ya uasi, umeingiziwa roho ya uasi dhidi ya Mungu. Watu ambao hufuata fikra zao wenyewe. Nguruwe anafuata fikra zake mwenyewe, hata upange naye mipango, lakini baadaye atafata ya kwake mwenyewe. Hata umthamini vipi, atajichafua, ata roho ya kuingiziwa kuwa na kutokuwa na uaminifu na kujichafua, kuwa na uchafu. Ni watu ambao daima hunichokoza wazi wazi, hutambikia miungu yao katika bustani, katika makaburi. Yaani roho ya kufuata akili zake wenyewe ni roho ya kupenda makaburi, ibada za makaburi bustanini na kufukizia ubani juu ya matofali. Huketi makaburini na kukaa mafichoni, usiku hula nyama ya nguruwe. Usiku hula nyama ya nguruwe. Nimekuambia roho ya nguruwe unaingiziwa ibada za makaburi, ibada za makaburini.
Ibada za kumchokoza Mungu, maana makaburi ni sawa na kuabudu, ibada za makaburi ni sawa na kuabudu miungu mingine sio Mungu, ni sawa na uzinzi. Umekwenda kwa bwana mwingine baada ya kuwa na bwana wako ambao ni Mungu. Kwa hiyo ni roho za kichokozi, umeunganishwa na roho za kumchokoza Mungu, roho za kumkasirisha Mungu, roho za kumghadhabisha Mungu. Nguruwe, sikia neno la Mungu. Ukiona unamwota nguruwe na roho isiyopenda kusoma neno la Mungu, roho ya uasi, roho isiyopenda kusoma maneno ya Mungu na kuonywa maneno ya Mungu, uketi makaburini na kukaa mafichoni usiku, hula nyama ya nguruwe na mchuzi wa nyama haramu, na mchuzi wa nyama haramu. Unajulishwa pia una uharamu. Mungu hana amekuharamisha, yani amekukataa. Nguruwe, hula nyama ya nguruwe na mchuzi haramu. Huwaambia wale wanaokutana nao nguruwe, huanza kujisifu baada ya kula nyama nguruwe, baada ya kufanya matambiko na maagano na miungu makaburini. Roho mtu aliyeingizwa nyama nguruwe huwezi kumwambia kitu chochote. Amesema ni roho ya uasi, hufuata fikra zao wenyewe. Watu walioingiziwa nyama nguruwe, walioingiziwa roho ya nguruwe, huwaambia wale wanaokutana nao wakitoka makaburini, kaeni mbali nami, msinikaribie, kwani mimi ni mtakatifu. Baada ya kula nyama nguruwe na kula mchuzi wake haramu, watu hao wananikasirisha mno. Mwenyezi Mungu anasema unamkasirisha Mwenyezi Mungu, ni una roho ya uchokozi, ya kichokozi, ya kumchokoza Mwenyezi Mungu. Hasira yangu ni kama moto usiozimika. Mungu anawaka hasira juu ya wote walioingiziwa nyama nguruwe, wanayefanya miungu na kutambikia makaburi. Jueni kuwa nimelitaja jambo hilo moyoni. Ukiendelea mstari wa 8, 65 hiyo mstari wa 8, Mungu anataja ahadi nzuri kwa wote ambao watabadilika. Nguruwe unaweza kubadilika, lakini Mungu anakupa ahadi kwamba wote watakaekaa vizuri na yeye. Mwenyezi Mungu anaambia hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, mtu akikuta kichaka cha zabibu nzuri, watu husema tusikiharibu, kina baraka. Ndivyo nitakavyofanya kwa ajili ya watumishi wangu, yaani wale wanayemtafuta Mwenyezi Mungu, ndivyo atakavyofanya, sitawaangamiza wote. Lakini Bwana amemkasirikia nguruwe na uasi wake na roho ya kichokozi na ya kumkasirisha makaburini na kutambikia madhabahu na miungu na kupenda ibada za miungu na makaburi. Ndivyo nitawajalia watu wa Yakobo na Yuda, nitamjalia mrithi wa milima yangu, watumishi wangu watakaa humo. Nchi tambarare za Sharon itakuwa malisho, bonde la Akori litakuwa mapumziko ya mifugo kwa ajili ya watu wangu walionitafuta, kwa ajili ya watu wangu walionitafuta. Ahadi kwa ajili ya watu wote wanayemtafuta Mungu, sio ukiona umeingiziwa nyama roho ya nguruwe, kumuota unamwona nguruwe ni uasi, uchokozi dhidi ya Mungu na kufuata akili zako na kufuata njia zako mwenyewe kwenye mipango, kwenye mapatano yoyote, unakuwa sio mwaminifu, ni muasi, roho ya uchafu. Mungu anakupenda, omba rehema, omba toba. Ukimwona nguruwe, muda bado unao. Mungu anakupenda. Amesema nilikuja duniani ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nguruwe kufuata fikra zako, Bwana amekuja kutafuta na kukuokoa kwenye njia zisizofaa, njia za uasi. Mungu bado anakupenda. Rehema, omba rehema, omba toba. Hata wakati mwingine tutakapokutana tena, Mungu akitujalia, amen.